Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, watazamaji wangu wa TV yetu Sibuka pamoja na Lin Radio FM, niwakaribisha tena mchana wa leo. Kwa mara nyingine tena Mungu ametupa nafasi, tunayo sababu ya kumshukuru sana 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 kwa wema wake. Nikukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri cha Kimbilia kwa Yesu, kipindi ambacho tunamhubiri Yesu Kristo aliye msaada wa maisha yetu. Na kwa majina yangu naitwa mchungaji na mhubiri Daktari Paul Chambogo. Niko natumika na Kristo hapo Temboni EAGT katika madhabahu ya Ebenezer Christian Center. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Unaweza ukawasiliana nami kwa 0763 34 9500. Unaweza ukawasiliana nami na takusaidia kwa namna ambavyo Mungu atatujalia. Mchana wa leo nakuletea ujumbe unaosema hatuwezi kujificha machoni pa Bwana. Hatuwezi kujificha machoni pa Bwana. Karibu sana, nipe nafasi, nipe muda tukasikilizishane maneno haya mazuri matakatifu ya kiungu. Hatuwezi kujificha machoni pa Bwana kamwe, hatuwezi kujificha machoni pa Bwana. Neno letu litatoka katika Isaya 29 16 17. Isaya 29 15 16. 29 Isaya 15 16. Nasoma: ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuae? Ninyi mmepindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, pokea sifa na utukufu Bwana mchana wa leo, ambao umetupa nafasi tena watumishi wako ndani mwa taifa la Tanzania na nje ya taifa letu. Enda ukatusikizishe maneno haya yenye maonyo, maneno haya yaliyojaa kweli, maneno haya yaliyojaa uzima, maneno haya yanayoweza kuturejesha tena kwako, hata tukawa vyombo vya kukupendeza, tukawa vyombo vifaavyo. Kwa jina la Yesu, kamhudumie mama huyu, kamhudumie binti huyu, kijana huyu, baba huyu, kawahudumie watu wa jinsi zote mahali popote. Nami mtumwa wako najiweka wakfu mchana wa leo, ukanitumie kama chombo chako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nimeomba na kushukuru. Amen and amen. Karibu tena mtumishi wa Mungu mahali popote ulipo ndani mwa taifa letu la Tanzania na nje ya taifa letu. Vyombo vyetu hivi Lindle Radio FM iko bado ingali inasikika ndani kwa ndani, lakini TV yetu imekuwa worldwide. Au bado unasema imekuwa upload, yani kwa maana inasikika kokote duniani. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunamtukuza Bwana kwa ajili ya utumishi huu, kwa ajili ya maarifa haya ambayo yalinenwa zamani na manabii na sasa iko live. Tunaweza tukaongea na mabara, lakini tukiwa katika nchi moja na mahali pamoja. Karibu sana mchana wa leo. Ujumbe wetu kama nilivyokwambia, unasema hatuwezi kujificha machoni pa Bwana. Nimesoma katika Isaya 29 mstari wa 15 na wa 16. Tumefika mahali ambako wanadamu hawapendi mambo yao yawe wazi. Wanadamu wanapenda kufanya vitu vyao kwa siri, hasa yale mambo yaliyo maovu, hasa yale mambo ambayo hayawezi kumfurahisha hata binadamu wa kawaida.
Kwa hiyo binadamu anapojua jambo analolifanya aliwezi kumpa heshima, aliwezi kumheshimisha, aliwezi kumpa kuongelewa vizuri. Asi hutumia triki za kila namna ili aweze kufanya katika eneo lenye vificho. Lakini Biblia siku za Isaya mwana wa Amozi, nabii aliyetengwa katika taifa la Israeli, awe mhubiri na anenaye habari za mambo yajayo. Mungu siku moja alikuwa amemsikizisha na kumuonyesha maisha ya wanadamu vile yalivyo katika wanapokuwa wako maeneo ya sirini. Lakini bado wanadamu waliendelea kusema, ni nani anionaye? Nani anayeweza kunigundua? Hapa nimejificha mahali ambako hakuna mtu yoyote anayeweza kuniona. Kama ni mambo ya uovu, watu hutafuta mahali pa kujificha. Kama ni swala la mauaji, wakati mwingine mtu mmoja anawindwa auawe, na yule muuaji naye hufanya kila liwezekanalo hata awaue watu bila yeye kuonekana. Lakini mchana wa leo tunayo majibu ya yale mambo tunayoweza kuyafanya sirini. Tunayo majibu mpaka ya mawazo yetu ya siku zijazo. Bado Mungu hawezi kufichwa jambo lolote. Nataka nikutahadharishe mtumishi wa Mungu, mwanadamu mwenzangu, mahali popote ulipo, iwe ndani ya taifa letu, iwe nje ya taifa letu na mabara mengine, kokote tunakosikika, kokote ambako tumewafikia mchana wa leo, huwezi kumficha Mungu kwa jambo lolote. Tutakwenda kuangalia maandiko kadha wa kadha namna ambavyo Mungu anatufahamu kwa undani sana kuliko tunavyojifahamu wenyewe. Lakini kujificha ni kujitahidi kibinadamu, ni jitihada za binadamu kutaka kutokuwajibika mbele za Bwana. Kujificha ni jitihada za kibinadamu ambazo mwanadamu hataki kuwajibika mbele za Bwana, na ndiyo maana huwa anachukua hatua ya kufanya mambo kwa kificho, kwa sababu hataki kuwajibika mbele za Bwana ama hataki kuwajibika mbele za binadamu wengine. Ndiyo maana huchukua hatua za kujificha. Kila kitu kinachofanywa kwa kificho, kinachofanywa kwa siri, tafsiri yake mtu huyu hataki kuwajibika dhidi ya makosa yake, hataki kuwajibika dhidi ya mambo ambayo yamewajibika kwa siri, hataki kuwajibika waziwazi, hataki kuwajibika mbele za muumba wake, hataki kuwajibika mbele za wakuu wake, hataki kuwajibika mbele za binadamu wenzie. Ndiyo maana binadamu huwa anatumia triki za kujificha. Kwa hiyo kujificha ni jitihada za kibinadamu kutokutaka kuwajibika mbele za Bwana hata mbele za watu dhidi ya uovu wa mtu husika. Lakini kujificha ni kujisitiri. Kujificha ni kujisitiri, ni kutaka kutokuonekana, ni kutaka kutokuonekana, na ni hali ambayo mtu anajiona yuko salama wakati anapokuwa amefanya mambo yenye aibu, anapokuwa amejificha, hujiona yuko salama, hujiona yuko katika hali ya ulinzi. Ndivyo moyo wa binadamu unavyoweza kumdanganya, ndivyo moyo wa binadamu unavyoweza kumhubiri ndani kwa ndani na hata kujiona yuko salama. Lakini wacha nikwambie mchana wa leo, hauko salama. Ikiwa tu unatenda uovu, haujawahi kuwa salama. Tangu mwanadamu amekuwepo kwenye uso wa nchi, hajawahi kuwa salama. Alipoinuka na kutenda uovu, hajawahi kuwa salama. Hajawahi kuwa salama machoni pa amuonaye. Hajawahi kuwa salama kwa binadamu wenzie. Huwa ni kwa kitambo kidogo tu, lakini kujificha, mtu hujiona yuko salama na huwa anadai hakuna anionaye. Ni kama mfano, iko story inayosema mbuni huwa anapofukuzwa na adui zake, anapokimbia huwa anaenda kuficha kichwa chake chote na kifunika kwenye mchanga. Huwa anafikiri adui zake hawezi kumuona, lakini wakati huo amesahau lundo la mwili wake lote liko nje.
Ndivyo alivyo binadamu, anapojitahidi kujificha huwa anasahau yuko Mungu mbinguni anayeweza kuona siri za mioyo ya watu. Huwa binadamu anasahau ya kwamba aliyemuumba hajawahi kumficha chochote. Hujawahi kumficha chochote aliyekuumba. Umewaficha ndugu zako tu, umewaficha mabosi wako, umewaficha wazazi wako, umewaficha ndugu zako, umejificha kwa mume wako, umejificha kwa mke wako, umejificha kwa watoto wako, umejificha kwa jirani zako kwa muda, lakini mbele za Mungu aliyekuumba hujawahi kujificha. Ndiyo maana Isaya anaambiwa, waambie wale wao wanaojitahidi kumficha Bwana na mashauri yao yako gizani. Wanadamu huwa wanaweza kukaa mahali pa siri, wakawa na manong'ono, wakawa wanapanga mipango miovu, wakawa wanapanga mipango mibaya. Huwa wanaweza wakakaa mahali pa siri, na Bwana aliona wanavyokaa mahali pa siri, wanapanga mipango ya uovu dhidi ya mtu mwingine, wanapanga mipango ya mtu mwingine, mipango ya uovu. Lakini Biblia inasema ole kwa watu wanaojitahidi kumficha Bwana. Mchana wa leo nakuletea neno ambalo kama utasikiliza vizuri, hautakaa umfiche Bwana hata siku moja. Utakuwa wazi mbele za Bwana, na kama utaendelea kumficha Bwana utakuwa unajidanganya mwenyewe. Neno la Bwana limeshafunuliwa kwako. Kujificha ni kudai, ni dai la kukimbia sipatikane na hatia. Mtu anapojificha anadai la kukimbia asipatikane na hatia. Lakini pia kujificha ni kutaka kuendelea kutenda uovu. Maana mtu anapojificha akafanikiwa kufanya anayoyafanya mpaka akamaliza akaondoka, ataendelea kuwa anaendelea kutenda uovu. Hiyo ndiyo tafsiri ya kujificha, ni kutaka kuendelea kutenda uovu. Kama unajificha unaiba, manake unataka uendelee kuiba. Ndiyo maana ndani ya taifa letu pia tunao wezi wengi wasomi, tunao wezi wa kila namna, lakini kwa sababu walipoiba walijificha, walifanya kila liwezekanalo ili wasipatikane wameonekana. Kuficha ni kutaka kuendelea kutenda uovu, kuendelea kuwaumiza wengine, kuendelea kutia hasara taifa, kuendelea kutia taasisi hasara, kuendelea kutia kampuni hasara. Hiyo ndiyo tafsiri na kuletea mchana wa leo. Unapokuwa unajificha, manake uendelee kutia hasara. Tuna watu wana vitu ambavyo hawakuvipata kwa halali yao, hawakuvipata kwa mishahara yao, hawakuvipata kwa vipato vyao, walivipata kwa njia ya wizi, walivipata kwa njia ya dhuluma, walivipata kwa njia ya uovu, na kwa sababu hawakupatikana walijificha mpaka walipokamilisha, walijiona wamefanikiwa. Na kujificha maana yake uendelee kutia hasara. Lakini wacha nikwambie mpendwa wangu, hautaendelea kujificha machoni pa Bwana, hautaendelea. Iko siku Mungu atakutia mkononi. Waswahili wakasema siku za mwizi ni 40. Waswahili wakasema siku za muovu ni 40. Ile siku utakapotiwa mikononi ndiyo itakuwa ni 40 yako. Hauna sababu ya kuendelea kujificha, maana umelitia hasara taifa, umeiba vya kutosha. Wote tumashahidi. Hata juzi CAG ametoa hesabu za pesa, mabilioni ya pesa yaliyopotea, hata inawekwa tena kamati, watu waendelee kufanya ufuatiliaji, lakini walioiba wamenyamaza kimya. Kujificha maana yake ili uendelee kulitia hasara taifa, ili uendelee kuwatia hasara wa Tanzania. Nasema na wewe ulio ofisini, nasema na wewe mkurugenzi, nasema na wewe katibu mkuu, nasema na wewe waziri, kuficha uovu siyo dawa mpendwa wangu. Iko siku utaaibika tu, Mungu atakuja kukutia mikononi, ndipo jina lako litajulikana.
Kwamba kumbe kweli umekuwa ukiendelea, hata kama ilikuwa ni mara moja, itakuwa imekwisha kunenwa. Wewe ni mwizi mzoefu tu. Kwa nini kujificha mbele za Bwana yeye aliyekuumba? Kujificha maana yake ni kuendelea kuumiza watu, ni kuendelea kuliumiza taifa, ni kuendelea kuiumiza jamii, ni kuendelea kuiumiza taasisi. Leo tuna mashirika mengi yamekufa Tanzania. Hayakufa kwa sababu ya resources hazipo, lakini kuna watu walisimama wakaiba. Mataasisi mbalimbali yamekufa, mashirika mbalimbali yamekufa, watu wachache walijinufaisha. Wacha nikwambie mchana wa leo, hiyo ni dhambi mbele za Bwana. Utajificha mpaka lini? Mchana wa leo nalo neno la makola lenye ufumbuzi wa maisha hayo. Yesu anaweza kukusamehe. Yesu anaweza kukubadilisha. Yesu anaweza kukugeuza. Yesu anaweza kukugeuza. Uko ushahidi wa kibiblia, watu waliokuwa wezi, watu waliokuwa na dhuluma, walikuwa wamewaonea watu wengi, walikuwa wameiba mali za watu wengi. Walipokutana na Yesu, Yesu aliwageuza wakawa raia halali. Mchana wa leo Yesu anaweza. Kimbilia kwa Yesu Kristo kabla hujabainika. Kimbilia kwa Yesu Kristo kabla haijaja siku za kudhalilishwa. Kimbilia kwa Yesu Kristo kabla hazijaja nyakati za kusaga meno. Kimbilia kwa Yesu Kristo, ana uwezo wa kukusamehe. Haijalishi umetenda kwa viwango gani, huyu Yesu ana uwezo wa kusamehe. Kujificha maana yake uendelee kuwaumiza watu. Lakini kitabu cha Danieli, Nabii Danieli aliwahi kusema hakuna anayeweza kujificha mbele za Bwana. Nabii Danieli alimwambia Nebukadneza, wakati Nebukadneza ameota ndoto, nayo ndoto imemfadhaisha, Danieli akampa majibu. Nasoma Danieli sura ya pili. Danieli sura ya pili mstari wa 19 na mstari wa 28, mstari miwili tu. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Mstari wa 28. 28 unasema hivi: lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwako katika siku za mwisho. Pendwa wangu, tunaishi nyakati hizi. Yuko mtu mmoja alioteshwa zamani ya zamani, alioteshwa ndoto iliyotoka kwa Bwana, na hiyo ndoto alipoamka kuikumbuka, ndipo alipoita waganga na wachawi, nao hawakuweza kuigundua. Lakini Danieli alipomwomba Bwana, ndipo Bwana alipomfunulia siri. Ndipo Danieli alipomwambia Nebukadneza, yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, amekujulisha mambo yajayo, amekujulisha mambo ambayo yatatokea siku za mwisho. Danieli na wewe, mimi na wewe hatutakuwepo hizo siku, na tunaishi kwa nyakati hizi bazo Danieli aliwahi kufunuliwa. Nini nachotaka kukwambia? Yuko Mungu afunuaye mambo. Hautakaa kuendelea na uovu, hautaendelea kuwaumiza watu, hautaendelea kumwaga damu za watu, hautaendelea kutoa uhai wa watu. Yuko Mungu anakufuatilia, yuko Mungu anakuona, amekupa nafasi ya leo. Unaweza kugeuka kabla ghadhabu ya Mungu haijakujilia, kabla hasira ya Bwana haijakujilia. Ikutosha ulivyoumiza watu, ikutosha ulivyomwaga damu za watu. Mchana wa leo naweza kugeuka, mchana wa leo naweza kumgeukia Yesu. Mchana wa leo Yesu anaweza kukupokea. Mchana wa leo Yesu anaweza kukuachilia. Mchana wa leo Yesu anaweza kukuponya. Yatosha ulivyoficha mambo ya siri, yatosha. Njoo kwa Yesu Kristo, anaweza kukuponya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu twende tuangalie mwanzilishi wa kukimbia uso wa Bwana, mwanzilishi wa kukimbia na kujificha mbele za Bwana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Nilikuwa nakupa introduction. Huwezi kujificha mbele za Bwana. Huwezi, huwezi, huwezi. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Sura ya 3, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, na kusomea mistari michache tu. Mstari wa 8 unasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini mwe wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mimi ni uchi, nikajificha. Mimi ni uchi, nikajificha. Huyu tunakutana na mwanzilishi aliyeanza uovu, ulianzia kwake alipokuwa amevurunda kwenye bustani ya Edeni, kama ilivyo kawaida ya mwanadamu. Alipokuwa amevurunda, wakati Mungu aliwaambia wasile ule mti, wasile tunda la ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hatimaye wakasikiliza sauti ya Shetani. Ndipo walipokwisha kula yeye na mkewe. Walipomaliza kula wakajikuta wote wako uchi. Ndipo Biblia inasema wakasikia sauti ya Mungu inatembea kwenye bustani ya Edeni. Ndipo Adamu na mke wake wakakimbia. Ndipo Adamu na mke wake wakamenya mbio, wakaenda mahali wakajificha. Bwana Mungu akaita Adamu, Adamu, uko wapi? Akasema, nimesikia sauti yako, niko huku, niko uchi, nami nimejificha. Bwana akamwambia, nani aliyekwambia uko uchi? Biblia inasema hivi, Bwana akamuuliza, uko wapi? Uko wapi Adamu? Ndivyo anavyokuuliza mchana wa leo. Uko wapi mwanadamu? Uko wapi mwanamke? Umeiacha ndoa yako, umeenda kuparamia wanaume wengine. Umeiacha ndoa yako, umeenda kuparamia wanawake wengine. Unatafutwa na Bwana, uko wapi? Mbona hauko kwenye kituo cha ndoa yako? Mbona haupo kwenye familia yako? Mbona umeacha watoto wako? Mbona umeacha watoto wanateseka? Unadhani umejificha? Bwana anakuona mpendwa. Mchana wa leo geuza mtazamo, rudi kwa Bwana na kuona. Adamu anasema niko uchi nami nimejificha. Tunamuona mwanzilishi aliyeanza kukimbia uso wa Bwana, anakimbia sauti ya Bwana, anaenda kujificha. Lakini swali la Isaya linasema, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana siri, na mashauri yao yako gizani, na mipango yao iko gizani. Ni kweli umefanyia gizani, lakini mbele za Bwana hakuna giza. Bwana aliona tangu mwanzo wa wazo lako. Bwana aliona kabla wazo lako halijaumbika. Bwana anakujua vema. Mchana wa leo mpenzi wangu, nakuletea habari njema. Usijifiche mbele za Bwana. Usikimbie watoto wako, usikimbie ndoa yako. Rudi, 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 rudi. Rudi kwa watoto wako, rudi kwa mama watoto wako, rudi kwa baba watoto wako, rudi kwenye familia yako. Yesu anawapenda. Yesu ataiponya ndoa yako. Yesu atamponya mume wako. Yesu atamponya mtoto wako. Yesu ataponya mke wako. Rudi mchana wa leo, kipindi cha kimbilia kwa Yesu. Adamu alidhani amejificha. Kuulizwa swali tu, uko wapi? Alijieleza mwenyewe. Biblia inasema hivi, siku ya hukumu kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Umejitahidi kuwaficha wazazi, Jitahidi kuwaficha wazazi, lakini wacha nikwambie, utatoa habari zako mwenyewe, utatoa habari zako mwenyewe, utasema A to Z yote uliyotenda mbele za Bwana wakati ukiwepo kwenye uso wa nchi. Kwa nini hayo yote yakukute? Iko nafasi ya kutengeneza. Mchana wa leo, Yesu ndiye matengenezo yetu. Haleluya, haleluya. Swali lilimuuliza hivi, nani awezaye kujificha mbele za Bwana? Swali linauliza hivi, nani awezaye kujificha mbele za Bwana? Ni binadamu gani awezaye kujificha mbele za Bwana? Aliyekuumba, yani aliyekuumba asikuone, aliyekuumba sijue uko wapi, aliyekuumba sijue unawaza nini. Hata kabla Biblia inasema wazo lako halijaingia, yeye alijua utawaza nini. Anajua unawaza nini juu ya jirani zako, anajua unawaza nini juu ya mfanyakazi mwenzio, anajua unawaza nini, anajua. Huwezi kumficha Bwana, huwezi kumficha Bwana. Acha tuangalie mtu wa pili, naye aliyejitahidi kuficha. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4, tukutane na mtu mmoja anaitwa Kaini. Mwanzo sura ya 4 mstari mmoja tu. Mwanzo sura ya 4 mstari mmoja tu. Nao mstari wa 13 unasema, Kaini akamwambia Bwana. Kitabu cha Mwanzo, sorry, kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 8 mpaka wa 11. Sorry. Mwanzo 4 mstari wa 8 mpaka wa 11. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa hapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akajibu anasema hivi, sijui, mimi ni mlinzi, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Sauti ya damu ya ndugu yako imekuja inanililia kutoka ardhini. Umefanya nini, Kaini? Habili bila kujua ndugu yake wa kuzaliwa tumbo moja, watoto wa baba moja mama moja. Kaka anawaza mabaya juu ya ndugu yake. Kaka anawaza kumtoa kafara ndugu yake. Kaka anatembea anawaza akitafuta nafasi ya kumwangamiza. Mwisho siku hiyo akamwambia, twende uwandani, twende tukatembee tembee mdogo wangu. Mdogo mtu asijue, lakini mbingu zimeshajua makusudio ya Kaini, anaenda kumuua ndugu yake. Nani akwambie mipango alionayo ndugu yako? Nani akujulisha mipango alionayo mume wako? Nani akujulisha mipango alionayo mke wako? Nani akujulisha mipango alionayo mwanao wa kuzaa? Ana mawazo mabaya juu yako. Nani akwambie? Pendwa wangu, mpendwa wangu, Mungu anajua mambo ambayo yanaenda kukukuta. Wengi wamekutwa na mambo mabaya, hata hawakuamini wanatendewa na nani. Macho yao hayakuamini. Wengine walisema ni mwanangu, wewe ni mwanangu, mbona unafanya haya? Miaka yote ya kujua, siku tatu kabla ya kujua, toto anawaza mabaya, toto anawaza kumtoa kafara baba yake, toto anawaza kumtoa kafara mama yake, toto anawaza kumtoa kafara ndugu yake. Kaini anaenda naye uwandani. Kufika kule, Biblia inasema akamwinukia, akamvamia. Sijui alimpiga na rungu, sijui alimpiga na jiwe, ghafla mpaka Habili akafa. Lakini taarifa ni hii, wakati amemaliza, Kaini amemaliza aliyokuwa analitaka. Kaini ameondoa uzia mbele yake.
Au Kaini ameondoa kizuizi cha baraka zake. Yeye ndivyo anavyodhani. Wakati anarudi, mara anasikia sauti, yuko wapi ndugu yako? Kaini anajibu majibu ya jeuri, tangu lini uliniweka niwe mlinzi, niwe mlinzi wa ndugu yangu? Pendwa wangu msikilizaji, pendwa wangu mtazamaji, angalia mwanadamu tangu anguko, viwango vyake vya uovu vimefika mbali. Viwango vya kumjibu Mungu haviogopeshi, viwango vya kumjibu Mungu vya kutisha, viwango vya kumjibu Mungu ni viwango vya kutisha. Anamwambia, uliniweka lini niwe mlinzi? Na kama ni mlinzi unanilipa shilingi ngapi? Mimi sijui bwana. Kila mtu kumekucha na mipango yake. Bwana kaifunua siri yake, anamwambia, mbona damu ya ndugu yako imekuja inanililia? Umefanya nini Kaini? Umefanya nini Kaini? Umefanya nini mwanaume? Umefanya nini mwanamke? Yale uliyoyafanya, wacha nikwambie mchana wa leo, haijawa siri. Haleluya! Haijawahi kuwa siri, haijawahi kuwa siri. Uliua mpaka ukazika, ukadhani ni siri. Wacha nikwambie, mbingu zinajua. Wacha nikwambie, mbingu zinajua. Watu wametafuta ndugu yako, wengine wakasema huenda yuko mikoa ya Tanzania, yuko huko na huko, kumbe wewe ulimuua. Utajiri ulio nao wewe umemwaga damu, utajiri ulio nao umemwaga damu, damu za ndugu zako zinalia mbele za Bwana. Utajiri ulio nao, damu za ndugu zako zinalia mbele za Bwana, zimewasili mbele za Bwana. Utafanya nini siku ya hukumu yako? Mchana wa leo unaweza kugeuka, uliyoyafanya yatosha. Huo utajiri ulio nao utakusaidia nini? Utakwenda jehanamu ya moto milele na milele. Mchana wa leo unaweza kugeuka, unaweza kuacha, unaweza kuja kwa Yesu na Yesu atakuachilia. Umefanya nini? Yako maswali wanadamu wataja, wajapojitahidi kuficha, lakini haujaepuka maswali. Adamu aliulizwa uko wapi? Kaini anaulizwa umefanya nini? Maswali makuu kwenye maisha ya mwanadamu. Uko wapi? Unafanya nini? Uko wapi? Unafanya nini huko uliko? Uko wapi? Uko nje ya mke wako, uko nje ya watoto wako, uko nje ya mahali ulipowekwa na Bwana. Unafanya nini? Bwana anajua. Kaini alidhani amemaliza. Matokeo yake tunayafahamu Bwana aliyomwambia. Nisikilize mpendwa wangu, mambo ya kujificha, hatuwezi kujificha mbele za Bwana. Huo uwezo wa kujificha haupo, haupo. Huwezi kujificha mbele za Bwana. Bwana aliyeziumba mbingu na nchi anajua kila kitu, anaelewa kila kitu, anajua kila kitu. Kaini alijitahidi kuua na kuficha. Kaini alijitahidi kupotezea, lakini wacha nikwambie mpendwa wangu, huwezi kupotezea mbele za Bwana. Utapotezea mbele ya wanadamu, utapotezea mbele ya wakuonao, na utakaa na futi 200, utaruka mpaka mahakamani, utakataa katakata, na mahakama ikikosa ushahidi itakuachilia huru. Utaendelea kuponda mali za nchi, utaendelea kula mali za nchi. Lakini nisikilize, umefanya nini juu ya taifa lako? Umefanya nini juu ya hiyo taasisi? Umefanya nini? Na wewe ni shahidi. Hata utajiri ulionao hautokani na kipato chako. Mali ulizonazo hazitokani na ajira yako.
Wewe ni mwizi kama wezi wengine. Wewe umeibia serikali, wewe umeibia taasisi, na kanisani unaenda na kuswali unaswali. Mchana wa leo Yesu yuko tayari kukusamehe. Twende tuone mtu mwingine, naye alikuwa hodari wa kuficha, anaitwa Musa. Musa kabla hajawa chombo kama tunavyofahamu, alikuwa muuaji wa kawaida tu. Kitabu kile cha Kutoka, Kutoka sura ya pili, nasoma Kutoka sura ya pili, Kutoka sura ya pili mstari wa 11 mpaka wa 14. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri anampiga Mwebrania mmoja wapo wa ndugu zake. Basi akatazama huku na huku, na alipoona ya kuwa hakuna mtu, akampiga yule Misri, akamuua, akamficha ndani ya mchanga. 13. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Ebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Mbona unampiga mwenzako? Yule mtu akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa aliposikia akaogopa, akajua jambo lake limejulikana. Hey, hey, hey. Nisikilize mtumishi wa Bwana, nilikwambia ni rahisi kuficha, ni kwa muda tu. Utaficha mambo kwa muda tu, lakini haitaendelea kuwa unaficha, hautaendelea kuficha. Musa kabla Bwana hajamuita ameenda kuwaona ndugu zake, akakuta Misri anampiga Mwebrania. Biblia inasema Musa akaangalia huku na huku, akaangalia pande zote, akasema hakuona mtu. Akamkamata yule Misri, akampiga mpaka akamuua, alafu akamburuza, akaenda akamficha mchangani, akamfukia, akaondoka. Kesho anarudi kuwatazama ndugu zake, bado yuko kwenye kasri la Farao. Akakuta safari hii Waebrania kwa Waebrania wanagombana. Alafu anawauliza swali, kwa nini mnagombana ndugu zangu? Mmoja akasema hivi, nani aliyekuweka wewe uwe mwamuzi wetu? Unataka kuniua kama ulivyomuua Misri jana? Biblia inasema hivi, Musa akaogopa, na huu ndo ulikuwa mwanzo wa kukimbia kutoka kwenye nyumba ya Farao hata kukimbilia Midiani. Pendwa wangu, mpendwa wangu, unaweza kufanya mambo ukadhani watu hawajaona, ukadhani watu hawajasikia. Wanaweza wasisikia hata mlio, wanaweza wasisikia hata kishindo, lakini wacha nikwambie, Bwana wa majeshi yupo, anayaona mambo yote. Aliyaona mambo ya Musa, akatumia kinywa cha ndugu yake, unataka kuniua kama ulivyomuua Misri. Oh, siri imebumbuluka kama itakavyobumbuluka siri yako mpendwa wangu. Bado muda kidogo, ukigoma kuokoka na kwambia unakwenda kukamatwa. Ukigoma kuondoka, ukigoma kuokoka, unaenda kukamatwa. Kwenye shirika utakamatwa, kwenye taasisi utakamatwa, kwenye shirika utakamatwa, kwenye wizara utakamatwa, utakamatwa kwa jina la Yesu. Kwa maana yatosha ulivyoiba, yatosha ulivyoitia serikali hasara, yatosha ulivyotia kampuni hasara, yatosha ulivyoingiza taasisi hasara, yatosha. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Musa alidhani amejificha, Alidhani ametetea ndugu zake, kumbe kaanzisha mgogoro. Alipoulizwa, nani aliyekuweka uwe mwangalizi wetu? Musa hakuwa na jibu. Wacha nikwambie hivi, hatuwezi kumficha Bwana. Huwezi kumficha Bwana siri. Aliyekuumba hafichi chochote. Aliyekupulani anayajua mambo yako yote. Anaujua mwanzo wako na mwisho wako. Lakini wacha nikwambie, Yesu alikutana na mtu anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa amewadhulumu watu wengi. Zakayo, Luka sura ya 19. Zakayo alikuwa amewadhulumu watu wengi, lakini safari hii walipokutana na Yesu, walipokutana na ajuaye mawazo ya watu, Biblia inasema Zakayo alienda mbio akapanda juu ya mkuyu. Ana hamu ya kumuona Yesu. Amesikia mambo ya Yesu, mambo ya Yesu yanavyotisha, mambo ya Yesu yanavyotenda. Yesu alipofika kwenye mkuyu, Biblia inasema Yesu akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka chini, leo imenipasa niingie nyumbani mwako. Ili jambo kwa Zakayo lilikuwa so amazing. Amenijuaje jina langu? Wacha nikwambie mchana wa leo, Bwana anakujua vilivyo. Haleluya! Bwana anakutambua vilivyo. Bwana anakujua vilivyo. Anakujua ndani na nje yako. Anakujua nje yako na ndani yako. Anakujua kabla hujaingia tumboni mwa mama. Anakujua. Ni rahisi kuwaficha wanadamu. Ndiyo maana mchana wa leo nataka kuiponya nafsi yako. Usiendelee kujificha, usiendelee kujiangamiza, usiendelee kujipoteza. Biblia inasema akashuka akamkaribisha nyumbani. Walipofika nyumbani kwa Zakayo, Zakayo akasema jambo la kwanza, Bwana, ikiwa nimemdhulumu mtu mara nne, nimemdhulumu na mrudishia mara nne, kama nilimdhulumu mtu yoyote. Historia inasema Zakayo alikuwa mtu wa TRA kama leo tungesema. Alikuwa na kusanya ushuru wa Warumi, alikuwa na waonea watu, lakini alipokamatwa na Yesu, kule kutajwa jina lake tu, tayari mambo yake yalikuwa yameharibika, tayari mambo yake yamejulikana. Anawaza, amenijuaje? Yesu anakujua mpendwa. Hata usiku wa leo ulilala wapi anajua. Hata usiku wa leo ulifanya nini anajua. Hata usiku wa leo ulivyoua anajua. Anajua ulivyofanya. Anajua mipango ulionayo mchana. Anajua unaenda kubomoa benki. Anajua unaenda kuvamia maduka. Geuka kwa jina la Yesu aliye hai. Anajua unaenda kuchukua mke wa mtu. Anajua unaenda kutembea na mume wa mtu. Geuka kwa jina la Yesu aliye hai. Achana na maisha ya kishetani ha. Yesu anajua. Ndiyo maana mchana wa leo amelileta neno hili. Unajua Yesu alimwambiaje? Alimwambia hivi, leo wokovu umefika nyumbani humu. Nilizungumza wiki kadhaa Yesu alivyo Mwokozi. Ukifungua moyo wako, Yesu anaingia ndani yako. Ukifungua moyo wako, Yesu anaingia ndani yako. Wewe unaitwa wokovu umefika nyumbani humu. Wacha mchana wa leo wokovu ingie ndani yako. Wacha mchana wa leo mwanamke, wokovu ingie ndani yako. Yatosha ulivyobomoa ndoa za watu, yatosha ulivyoharibu mabinti za watu, yatosha umetumia pesa vibaya, umezulumu maisha ya mabinti. Yatosha. Leo Wokovu umefika nyumbani mwako. Leo wokovu umefika nyumbani mwako. Inawezekana uko ofisini, Bwana anasema na wewe leo, wokovu umefika nyumbani mwako. Ndugu yangu mkurugenzi, mtumishi wa Mungu, leo wokovu umefika nyumbani mwako. Ndugu yangu meneja wa shirika, leo wokovu umefika nyumbani mwako. Pendwa wangu waziri, leo wokovu umefika nyumbani mwako. Pendwa wangu mbunge wetu mzuri, leo wokovu umefika nyumbani mwako. Pendwa wangu diwani wangu, mwenyekiti wa serikali za mitaa, leo wokovu umefika nyumbani mwako. Fungua moyo wako tu, Yesu hana makuu. Ukifungua moyo wako, Yesu anakuponya. Tunaona Bwana anayajua mambo yetu. Hebu niende kwenda kumalizia, niende kukaribia kumalizia. Zaburi ya 139, Zaburi ya 139. Twende tuone Daudi anachosema. Zaburi ya 139, Zaburi ya 139, Zaburi ya 139. The Bible inasema, E Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu toka mbali. Nilikwambia Mungu anajua mpaka mawazo yako ya mwakani anayajua. Ndiyo maana amekuletea mpango wa wokovu. Anasema umelifahamu wazo langu tokea mbali, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu asilolijua Bwana. Ulinong'ona kwa siri, ulipanga mipango kwa siri, lakini kabla hujanena Bwana alijua ulichonena. Bwana anajua unachonena. Unapanga mipango juu ya jirani yako mibaya, Bwana anajua. Daudi amekukamata kwa neno lake. Daudi aliwahi kuthubutu kumuua, alimuua Uria, alafu akazina mke wake, na baadaye akamchukua nabii akamwendea akamwambia, umefanya nini Daudi? Ndipo anaposema kumbe Bwana anajua. Bwana akamwambia hivi, wewe ulifanya kwa siri, mimi nitakufanyia wazi wazi. Pendwa wangu, umefanya kwa siri, Bwana atarivenji wazi wazi. Utashangaa utakavyoaibika. Mchana wa leo geuka, mchana wa leo rudi kwa Yesu. Usitake Bwana kufunue, jifunue mwenyewe mbele za Bwana, jifunue mwenyewe kama Daudi baadaye anajifunua, anasema umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu, maana hamuna neno ulimini mwangu usilolijua. Umenizingira nyuma na mbele. Maarifa haya ya Bwana ni ya ajabu. Ndipo anasema mstari wa 7, niende wapi nijiepushe na uso wa Bwana? Uende wapi? Wengine wakiiba mali za nchi wanakimbilia nje ya nchi. Wewe unadhani umejificha? Haujajificha mbele za Bwana. Umeondoka usoni pa Watanzania, umeondoka usoni pa majirani zako, haujajificha mbele za Bwana. Uende wapi? Hebu nisome na kitabu cha Ibrania nimalizie maandiko yanasema hivi. Ibrania sura ile ya 4, niende nikaombe na wewe. Ibrania sura ile ya 4, niombe na wewe, niombe na wewe mchana wa leo. Waebrania 13 nasema hivi, 13 nasema hivi, kwa maana kila mtu. Waebrania 4, Waebrania 4:13, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele za Mungu, lakini vitu vyote viko utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Nisikie mtumishi wa Bwana, hakuna kisichokuwa wazi mbele za Bwana.
Unajidanganya kumficha Bwana, lakini haya yote yanatokana na kutokuokoka. Pendwa, kama haujaokoka lazima ujifiche tu. Lazima ujifiche mbele ya mkeo, lazima ujifiche mbele ya mmeo, lazima ufanye vitu vya siri. Lakini nisikie, uende wapi ujiepushe na uso wa Bwana? Mwisho, kitabu cha Mhubiri. Mhubiri nasema hivi, Mhubiri nasema hivi 12. Niende nikaombe na wewe. Mhubiri sura ya 12 nasema hivi, 12, 13, 14. Nayo maandiko yanasema hivi, nasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, au baya au jema walilotenda wanadamu. Nisikie mchana wa leo, Mungu ataleta mambo ya wanadamu wote, atazifunua siri za mioyo ya watu, atakufunua wazi wazi. Kwa nini ungoje wakati wa kudhalilika? Mchana wa leo inazo habari njema. Yesu ni mwokozi wa maisha yako. Unaweza kuchukua hatua kama ya Zakayo, ukamwambia Yesu, nisamehe. Toba ya Zakayo ilikuwa ni ya kuwarejeshea watu vitu alivyowadhulumu. Hiyo inaitwa toba ya vitendo, toba ya kurejesha vitu, na huo ni msingi wa toba. Unaweza kutubu mchana wa leo, unaweza kumrejea mchana wa leo, unaweza kurejea kwa Bwana. Nataka niombe na wewe. Hakuna jambo la siri mbele za Bwana, hakuna jambo la siri. Ulichofanya kila kitu, iwe uliua wazazi wako ili uwe tajiri, na siri unaijua wewe na moyo wako. Wako watatu tu wanaojua mambo yako. Kwanza wewe mwenyewe, pili dhamiri yako, tatu ni Mungu mwenyewe. Oh, huwezi kumficha Bwana. Dhamiri yako huwezi kuikataa. Unaweza kukataa mahakamani, unaweza kukataa ukanunua na advocate, lakini dhamiri yako nayo je? Mchana wa leo mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka niombe na wewe. Yatoshe maneno haya. Hatuwezi kujificha mbele za Bwana. Ikiwa umenisikia na umenielewa, Yesu alimsamehe Bartimayo. Yesu aliwasamehe watu wengi. Hata mimi Yesu alinisamehe. Unaweza nikaomba pamoja na wewe. Weka mikono yako kifuani mchana wa leo, alafu inamisha uso wako mahali pale ulipo. Kama unaendesha gari unaweza ukapaki ili au ukapunguza mwendo. Rudia maneno haya. Endelea kutazama mbele tu unapoendesha gari, lakini rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimelisikia neno lako mchana wa leo, nisivyoweza kujificha mbele yako, nisivyoweza kujificha mbele yako. Nisamehe Yesu, nimeua watu wengi, hakuna anayejua, hakuna aliyewahi kunikamata. Yesu unisamehe, nimewadhulumu watu wengi, hakuna anayejua, nimemwaga damu za watu wengi. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Damu yako inisafishe, damu yako iondoe uovu wote. Mchana wa leo sitakuficha tena, sitakuficha tena. Wewe unajua kutoka kwangu na kuingia kwangu. Umelijua mpaka wazo la kesho, umejua nitakayoyanena baadaye. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Kuanzia leo mimi ni mtumishi wako, nitakutumikia, nitakutumikia katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Niombe kwa ajili ya wagonjwa, niombe kwa ajili ya wagonjwa.
Inawezekana uko mahali unaumwa. Mchana wa leo kimbilia kwa Yesu, bado Yesu anaponya. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, kwa jina la Yesu aliye hai, inauliza mkono wako wa baraka, inauliza mkono wako wa rehema. Inawezekana ugonjwa alionao ndugu huyu ni kwa sababu yako mambo alikosea mbele yako. Naomba toba kwa ajili yake, naomba umrehemu Yawe. Wako watu wana magonjwa, walikutenda dhambi Roho Mtakatifu, walikutenda dhambi wewe Bwana. Naomba urehemu e Bwana, naomba usamehe Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Nauliza mkono wako uponyao, nauliza uweza wako wa kuponya, nauliza nguvu zako za kuponya, nauliza nguvu zako za kumsimamisha, nauliza nguvu zako za kumuinua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji mahali ulipo, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji wa viungo vyako, pokea uponyaji wa ndoa yako, pokea uponyaji wa ndoa yako, mume wako apate kurudi, mke wako apate kurudi. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wa madawa ya kulevya. Umekuwa mwathirika wa madawa ya kulevya, pokea uponyaji. Umekuwa mwathirika ukahaba, pokea uponyaji. Umekuwa mwathirika wa ulevi, pokea uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Sante Mungu wangu, inakushukuru Bwana, unaweza Mfalme, inakutukuza mwenye enzi. Umewaponya watu wako mchana wa leo, umewaachilia watu wako mchana wa leo waliokugeukia. Wakumbatie Yesu, wakumbatie Yesu ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Wakumbatie mwana wa Adamu, wakumbatie Mwokozi, wafunike kwa damu yako, wafunike kwa damu yako. Uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Hey, Baba Mungu, asante na wakabidhi wote wafanyakazi wa TV ya Sibuka, wafanyakazi wa redio Sibuka, kwa jina la Yesu waponye watumishi wako, kwa jina la Yesu waponye Bwana. Sante kwa ajili ya kurugenzi yote ya idara hii Mungu, ukaiponye kwa jina la Yesu. Sante kwa ajili ya wabeba maono baba zetu wa kiroho wa kitaifa, kwa jina la Yesu aliye hai. Yawe kakutane nao ukawaponye Mungu Mwenyezi. Msikilizaji na mtazamaji wangu, naitwa mhubiri na mchungaji Daktari Chambogo. Nipigie simu 0763 0763 349500 0763349500. Nitaomba na wewe, nitakupa ushauri kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa watu kadha wa kadha, wamekuwa wakinipigia. Nipigie, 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 usinibipu. Nitampigia nani nimwache nani? Unipigie tu, nitasema na wewe. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa kuwa Bwana umetenda mambo makuu katika jina la Yesu. Amen.